William Samoei Ruto, toa notebook na kalamu, ninakuja uandike notes. Watu ya Samia, hamjambo? Mrembe, mrembete. Asante sana our host Daktari Oundo, kiongozi Sifuna, kiongozi wa Mshomba, kiongozi Caleb, kiongozi Babu Owino na kiongozi Barongo. Kwa majina anaitwa Clive Ombane Gisairo, mbunge wa Kitutu Masaba, eneo bunge lililoko pale Nyamira. Mnasikianga Nyamira? Mbuyamole. Mbuyamole. Kwa jina la utani ama la kisiasa wananiita Engoko. Ningekuwa hapa mngekuwa mnaniita Ingoho. Kwa maana mimi ndio nafuga kuku nyingi kabisa, hata Ruto zake ni kidogo kuliko zangu. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi. Vijana wamesimama hapo wakazungumza. Vijana hawana kazi. Vijana wanaoenda mashule wanaenda kwa manyumba tu, hakuna vifaa. Mwingine amesema hapa wanaenda shule kukunywa pombe tu. Alafu tunataka kulaumu vijana. Vijana wamesema hapa, wewe hiyo vuvuzela ukuje nikulipe bwana. Aya, asante. Vijana wamesema kwamba SHA haifanyi kazi. Vijana wamesema wakipatia bibi mimba siku ya kuzaa inakuwa ni kilio. Sasa hao vijana wameanza kuogopa kupatia watoto wetu mimba. Wameanza kuhepa kupatia mabibi mimba. Tutatoa wapi vijana ambao watafanyia ili taifa kazi, Bwana Ruto? Kwa maana ili nchi kuendelea lazima vijana wetu waoe bibi na waweke mimba wazae. SHA haifanyi kazi. Na haifanyi kazi kwa sababu Duale na marafiki zake wanaiba kila kitu. Wanaiba kwa uangalizi wako Bwana Ruto. Sijui kama wakiiba wanakuletea kidogo ama wanakuletea mingi. Tukirudi bungeni, mswada wa kwanza wa kumuondoa waziri wa kwanza utakuwa wa Duale. Duale aende nyumbani. Wewe ulisema wabunge kazi yetu ni kupokea hongo. Ulisahau kuambia wananchi hongo ilikuwa inatoka kwako. Sasa kuanzia tukirudi tumeacha, hatutachukua hongo. Kazi yako tu itakuwa kufuta watu wako. Duale number 1. Number 2 tutawaambia kesho. Tukimalizana na wao, na wewe ujue hao wananchi walikupatia kazi ya miaka 5. Kwa hivyo na wewe maliza ukienda tu. Kwa maana hao wamechoka na wewe. Wewe unasema sisi tumekuwa tukitafuta kura, mara tunasema tibim, mara tunasema tialala, mara tunasema one term. Wewe umesahau ulitafuta kura kwa kusema hasla, hasla, hasla. Ajenda yako ilikuwa hasla. Umechukua kiti, umesahau wao hasla. Saa hii ndio wanateseka. Kazi yako ni kusema polisi, mkiona kijana hasla, piga risasi mguu. Kwa hivyo hata wewe umetuchokesha. Maliza ukienda. Yako ilikuwa 5, hatutakuzuia kufanya kazi. Wewe tuanga kazi. Lakini baada ya 5 years home. Hii broad based tulikupatia donation ya experts. Hapana misuse our experts. Watumie vizuri vizuri, tunawachukua next year December. Kitu ingine Bwana Rais, Ile miaka ya watu kuja kupiga magoti mbele ya rais kama wajumbe ndio wapate maendeleo, hii hatufanyi. Ulipigiwa kura na wananchi wa Kenya. Fanya maendeleo Kenya, sio upendeleo kwamba unafanya mahali walikupigia magoti. Mungu tunayemjua ni Mungu mmoja. Mungu aliye mbinguni ndiye peke yake tunapigia magoti. Wewe rudi ground, chapa kazi. Usipotengeneza mabarabara 2027 home. William Samoei Ruto, ulileta education funding. Ukweli haifanyi kazi. Hawa wazazi watoto waliitwa university. Wengine wako hapa wananiangalia badala ya kuwa university. Kwa maana funding haifanyi kazi. Kazi ya serikali yako ni utapeli, wizi, uongo na mihadhara, mikutano ya mihadhara kila siku. Kaa kwa ofisi ufanye kazi. Na hawa majamaa wa kuongeza kwa hii mambo ya empowerment, tulikupea kazi utengeneze miundo msingi, wananchi na vijana wapate kazi. Hakuna mahali uliambiwa kama rais kazi yako ni kutuma watu wanazunguka na helikopta kupatia vijana wetu shilingi 50 50. Lakini mkiwasikia wamekuja hiyo empowerment, muende kwa wingi. Ile pesa sio yao, wameiba yako ya SHA, wameiba yako ya barabara, wameiba ya fund ya nini, capitation ya mtoto wako. Enda nyorosha mkono wakupatie pesa yako. Na sisi watu ya Western, mambo ya kupewa 50-50 hapana. Ukipanga laini kupiga makofi 2000. Mama akiongeza vigelegele namna hiyo 3000. Hiyo pesa ni yenu, ni yenu waliiba, enda muichukue msaidie nayo mtoto. Lakini 2027, 2027, wacha nimalizie hapo. Nyinyi ni watu wazuri na nimefurahi vile mnamsupport Daktari Oundo. Yeye 2027 tuongeze yeye term nyingine, si ndio? Si huyu ni muungwana? Si unaona ako na marafiki? Na hao marafiki wameleta pesa. Ama mnaona sina kilo? Sina kilo lakini mfuko iko sawa sawa. Lakini yangu sijaiba SHA. Yangu sijaiba barabara, sijaiba pesa ya watoto funding. Hiyo inaibiwa na watu ya William Samoei Ruto. Na tunawaambia 2027. Asanteni sana. Wacha nimalizie hapo. Na mimi kwa sababu ya upendo wa vijana nimeleta mchango wangu wa shilingi 100,000.
Asante sana. Asante sana. Sisi ni mingi. Obwicha buhire khongeda. Eno lukhubolanga khutyo. Tunashukuru tena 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 sana. Sisi kama watu wa Samia tuna.